Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa ya kitabu chetu hiki At-Tariqatu al-Asriya fi Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya. Tulikomia katika darsa nambari 7. Kwa leo tunaingia darsa nambari 7, ad-darsu as-sabi'u, somo la 7. Ameweka mabano mawili hapo, afu ameweka dhamiri hiyo huu. Anasema huu ni dhamiru al-mudhakkar al-ghaib. Hii ni dhamiri ya jinsia ya kiume ya mtu ambaye asiyekuwepo. Anasema hadha Khalidun, huyu ni Khalid. Hadha kitabuhu, hiki ni kitabu chake, bimaana tunammilikishie. Kwa hiyo huu, hiyo huu kitabuhu, hiyo huu ya mwisho huko he, hiyo ndio dhamiri ya ambayo ya mudhakkar, ni kiwakilishi cha jinsia ya kiume ambayo hayupo. Kwa hiyo hiki ni kitabu chake. Hadha qalamuhu, hii ni kalamu yake. Hadha ra'suhu, hiki ni kichwa chake. Hadha wajhuhu, huu ni uso wake. Hadha anfuhu, hii ni pua yake. Hadha famuhu, huu ni mdomo wake. Hadha lisanuhu, huu ni ulimi wake. Hapa ninamzungumzia mtu wa jinsia ya kiume, tunammilikishia kitu chake. Man hadha, nani huyu? Hadha Khalidun, huyu ni Khalid. Aina kitabuhu, kiko wapi kitabu chake? Hadha kitabuhu, hiki ni kitabu chake. Aina ra'suhu, kiko wapi kichwa chake? Hadha ra'suhu, hiki ni kichwa chake. Aina sadruhu, kiko wapi kifua chake? Hadha sadruhu, hiki ni kifua chake. Ha, hii ni dhamiru almuannath alghaib, hii ni dhamiri ya jinsia ya kike ya mtu ambaye hayupo. Kwa hiyo huu inakuwa kwa mwanaume, ha inakuwa kwa nani? Kwa mwanamke, kwa sababu Kiarabu jinsia katika uzungumzaji wa jinsia zinatofautiana, namna unavyomsemeza mwanaume na mwanamke ni tofauti. Kwa nasema hadhihi Fatimatu, huyu ni Fatuma. Hadha kitabuha, hiki ni kitabu chake. Unaona ha, yeye mwanamke. Hadha qalamuha, hii ni kalamu yake. Hadhihi saatuha, hii ni saa yake. Tilka kurasatuha, lile ni daftari lake. Hadha akhuha, huyu ni kaka yake. Wa tilka ukhtuha, na yule ni dada yake. Man hadhihi, nani huyu? Hadhihi Fatimatu, huyu ni Fatima. Aina kitabuha, kiko wapi kitabu chake? Hadha kitabuha, hiki ni kitabu chake. Aina saatuha, iko wapi saa yake? Hadhihi saatuha, hii ni saa yake. Aina waliduha, yuko wapi baba yake? Dhaka waliduha, yule ni baba yake. Liman hadha, ya nani hii? Nasema liman hadha alkitab, cha nani kitabu hichi? Hadha kitabu Mahmudin, hiki ni kitabu cha Mahmud. Liman dhaka alqalam, ni nani kalamu ile? Dhaka qalamuhu, hii ni kalamu yake. Liman hadhihi alkurrasa, ni nani daftari hii? Hadhihi kurrasatu Zainab, hii ni daftari ya Zainab. Liman tilka saa, ni nani saa ile? Tilka saatuha, ile ni saa yake. Darsa nambari 8, ad-darsu thamin, somo la 8, almukalama, mazungumzo. Ustadhun, ustadhi. Tilmidhun, mwanafunzi. Ya walad, ewe mtoto. Naam ya sayyidi, naam ewe bwana wangu. Masmuka, nani jina lako? Ismi Khalidun, jina langu ni Khalid. Kaifa haluka, vipi hali yako? Tayyibun, ni mzuri. Walhamdulillah, na za Allah sifa njema. Man rabbuka, nani mola wako? Rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Man rasuluk, nani mtume wako? Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ziwe juu yake. Ma dinuka, ipi dini yako? Dini ya Islam, dini yangu ni Uislam. Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Kitabu al-Qur'anul Karim, kitabu changu ni Qur'ani tukufu. Ma qiblatuka, ni kipi kibla chako? Qiblati al-Kaaba, kibla changu ni al-Kaaba. Masmu dawlatik, ni lipi jina la daula yako? Ismu daulati Pakistan, jina la nchi yangu, daula yangu ni Pakistani. Ya binti, ewe binti. Naam ya sayyidati, naam ewe bwana wangu. Masmuki, jina lako nani? Ismi Fatima, jina langu ni Fatuma. Kaifa haluk, vipi hali yako? Tayyiba, ni nzuri, walhamdulillah. Man rabbuki, nani mola wako? Allahu rabbi, Allah ni mola wangu. Man nabiyuki, nani nabii wako? Kwa mwanamke hizi kafu unazitia kasra kwa sababu ni mwanamke. Kwa mwanamume unasema unazitia fatha, man nabiyuka. Lakini mwanamke hizi kafu tunazitia nini? Kasra. Man nabiyuki, nani nabii wako? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaji yake nabii wangu. Ma kitabuki, ni kipi kitabu chako? Alquranu kitabi, Qurani ni kitabu changu. Ma qiblatuka, ni kipi kibla chako? Alkaaba qiblati, alkaaba ni kibla changu. Ma baladuki, ni upi mji wako? Multanu baladi, Multanu ni mji wangu. Multanu hii ni jina la sehemu kati ya nchi za huko mbele. Ad-darsu at-tasi, somo la 9. Fi ni herufi ya jarri, herufi ambayo inatia kasra neno linalokuja mbele. Fi ni harfu jarrin, herufi ya jari, herufi ambayo inatia kasra neno linalokuja mbele. Kwa alqalamu fil jaybi, kalamu ipo katika mfuko, mfuko huu wa nguo unaitwa jayb. Aina alqalam, iko wapi kalamu? Alqalam fil jaybi, kalamu ipo katika mfuko. Mahmudun fil ghurfa, Mahmud yupo katika chumba. Aina Mahmudun, yuko wapi Mahmud? Mahmudun fil ghurfa, Mahmud yupo katika chumba. Madha fil jaybi, kuna nini katika mfuko? Alqalamu fil jaybi, kalamu ipo katika mfuko. Man fil ghurfa, nani aliyekuwa chumbani? Mahmudun fil ghurfa, Mahmud yupo chumbani. Man fil baiti, nani aliyekuwa nyumbani? Fatima fil baiti, Fatuma yupo nyumbani. Man fil masjid, nani aliyekuwa msikitini? Khalidun fil masjid, Khalid yupo msikitini. Kwa fi Hii ni dharfa ambayo ni nini? Dharf almakan ambayo ni harfu jarrin, herufi ambayo inatia kasra neno linalokuja mbele, na ndio maana unaona kwamba hizo hayo maneno majina yote yaliyokuja baada ya fi yamepata nini? Kasra. Kadhalika ala, ala ni juu, kadhalika ala, kazi inayofanya ala na kazi inayofanya fi ni moja. Kwa ala kadhalika ni herufi ambayo inatia kasra jina linalokuja mbele, isipokuwa litakapokuwa nini? Mamnuu min as-sarf. Alkitabu ala almaktabi, kitabu kipo juu ya meza. Unaona ala almaktabi. Kwa hiyo ukiona neno jina lolote limetanguliwa na ala, basi ile jina linakuwa linapata nini? Linapata kasra, kama hata kama alijatiwa shakli, lakini wewe unakuwa unazingatia kanuni za kilugha. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Alkitabu ala almaktabi, kitabu kipo juu ya nini? Ya meza. Mahmudun ala sathi, Mahmudu yupo juu ya dali. Aina Mahmudu, yupo wapi Mahmudu? Mahmudun ala sathi, Mahmudu yupo juu ya dali. Madha ala alkitabu, kuna nini juu ya kitabu? Alqalamu ala alkitabu, kalamu ipo juu ya kitabu. Madha ala man ala sathi, nani aliyekuwa juu ya dali? Mahmudun ala sathi, Mahmudu yupo juu ya dali. Madha ala shajara, kuna nini juu ya mti? Alusfuru ala shajara, ndege yupo juu ya mti. Fauqa juu, tahta chini. Kadhalika hizi ni dharfa ambazo zinafidisha uwepo wa kitu sehemu, ambayo ni dharfa almakan, dharfa almakan. Kwa hiyo hizi kadhalika zinatia kasra jina ambalo linalokuja mbele, ambayo inakuwa ni mudhafu na yuko inakuwa ni mudhafu ilaihi. Inatia kasra jina linalokuja nini mbele. As-samau fawqana, mbingu ipo juu yetu. Kwa hiyo kikanuni hapo fawqana, hiyo nuni ipo sehemu ya nini? Ipo sehemu ya kasra ambayo ni mudhafu ilaihi. Kwa as-samau fawqana, mbingu ipo juu yetu. Aina as-samaa, iko wapi mbingu? As-samau fawqana, mbingu ipo juu yetu. As-saqfu fawqana, paa ile ya nyumba ipo juu yetu, kwa sababu sisi Waswahili ni mafukara wa maneno. Aina saqfu, iko wapi paa? As-saqfu fawqana, paa ipo juu yetu. Al-ardu tahtana, ardhi ipo chini yetu. Aina al-ardu, iko wapi ardhi? Al-ardu tahtana, ardhi ipo chini yetu. Aina at-tallasa, uko wapi ufutio, dasta ile ya kufutia ubao? At-tallasa tahta as-sabura, dasta au ufutio upo chini ya ubao. Aina al-hirra, yuko wapi paka? Al-hirratu tahta al-kursiyyi, paka yupo chini ya kiti. Kwa tahta chini, fauqa juu. Na insha Allah taala tuishie hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 10. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.